Neema ni neema tu, hauwezi weza kuibadilisha. Ni kitu chenye Mungu ametia ndani ya mtu, na hiyo neema ndio umepewa ndani ya Mungu, usikutumikishe njia zenye hazifai, kwa sababu Esther angekuwa kama hiyo neema ya Mungu ilishuka ndani yake na akakuwa na kiburi.
Ndiyo.
Wakati mjomba wake alikuja akamwambia Esther, unaolewa huku kunyumba ya mfalme huku, na sisi kule tunateswa kule. Habari yenyewe huko nyuma huko kwa refugee huko nyuma huko, wewe uko ndani kule hauijui.
Mm.
Esther akamuuliza mjomba, kwani kuna nini? Akamwambia sisi huku tunaandaliwa kufa, Wayahudi watafanya nini? Watauawa. Na wewe ndio unapata nafasi. Mungu ndiye alikuleta, alikuchagua kama akajua kama wewe Esther ndio utatusaidia sisi. Na wewe uko hapa, usifikiri kama sisi tukikufa huku wewe Esther hapo utabakia. Tutaanza sisi, baada ya kumaliza sisi, wewe Esther na utakuwa mboga. Esther hakuwa na maswali mengi. Bwana asifiwe sana.
Amena.
Esther akasema kwa hekima, akwambia mjomba wake, kwa sababu mimi nishakuwa huku kuko manyama za mbuzi ziko mfrigo, masosiso, mimi vile vyenu vya kule msiniambie. Nikizani leo hapa we au mie upate tu nafasi ya kuolewa nafasi nzuri hapa Sweden, hata kupatia ndugu yako audience hautampa hayo. Utaambia sitaki kusikia. Msikie niingizia uchafu kwenye nani yangu, kwenye ujumba wangu, nimeshaolewa mzuri, mambo yenu na mimi sitaki kusikia. Kwali yetu ya dunia leo kiburi. Lakini Esther alimwambia mjomba wake, nimesikia, lakini nitaingia mimi na wajakazi wangu, nitapiga magoti siku hii tatu. Mule ndani ya nyumba zao za wafalme mna wafumu mule wa ajabu. Nyumba zote zile za wafalme mnakuwa na wafumu wa ajabu. Lakini Esther hakuona zile sura za wale wafumu, aliona direct nini? Uso wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amena.
Alijua Mungu mwenyewe alitutosha kule kwetu, na ni huyo Mungu ambaye atatuokoa hapa. Hakuwaza sema, acha kwanza niende kwa mfumo, mwambie wale wafumu mimi ni bibi ya mfalme, wafumu mkuu hapa. Ona kule kwetu kuko shida ya hivi na hivi na hivi, dada mpiga ramli, tusikie nini iko. Esther hakufanya hivyo. Esther alisema mimi pamoja na wajakazi wangu nitakaa kwenye magoti muda wa siku hii tatu, nitapata kitachoeleweka.
Tatu.
Na nyie mjomba Mordekai, uende uambie na wale na wenyewe wafanye siku hizi tatu, tukiombea hii shida tutapata solution. Bwana asifiwe sana.
Amena.
Ndugu yangu, eske shida zako mbele uzipate, eske unazionyeshaka Mungu au unaenda kwa mfumo? Ifu uangalie, upeze. Aliyeumba mfumo ni Mungu. Aliyeumba miti na kila kitu ni nani? Ni Mungu.
Ni Mungu.
Lakini unaweza acha kumtegemea Mungu ili utegemee mtu ambaye ameumbwa na huyo Mungu. Esther alikuwa ndani ya Palais Royal, ndani ya nyumba ya ufalme, lakini akutia regare yake aseme atenda kuambia mbafumu biko pale ndio bafanye nini, bafanye ramuli juu hiyo shida iishi. Lakini alisema atafanya magoti siku tatu bila kula, bila kunywa, ili apate solution ya magumu ya familia yake. Familia ndio ndugu zake wale Wayahudi. Ndugu yangu, uko kapable kutetea taifa lako? Kapable kutetea familia yako? Tunaona kwetu tuko tunaumia jua nini? Mwenyewe kwa mbele hataki kuona sio mtu mwingine afanye nini, bora angamize tu. Na najua kama ni ndugu yangu, lakini Esther hakuwa na ile kiburi wala kumwambia mjomba wake, si mjomba no pardon, mjomba no pardon. Snella, mimi usikie niambie hizi habari za hivi, nisakaolewa, nisakapata nafasi yangu, mimi nakaa nimetulia, ukiniletea hii misharabaka tena kwanza nini na nini vile vyenu, mubakie kule Shindwaka na kitu chochote kile.
Ndiyo.
Haizuru kitu cha namna gani, Mungu wa mbinguni anaposimama anasimamaka kwa ukubwa.
Ndiyo.
Na udharauliwe na ufanyiwe nini? Unaweza ukadharauliwa leo, unaweza kuonekana hufai. Kuna mtu mmoja tu ambaye ni specialist wa kupanguza machozi ya watoto wake, ni Yesu peke yake.
Ndiyo.
Pale anaporuhusu mabaya ikukute, ndipo anarudishaka tena heshima ya kabambi. Ile ile mikono yenyewe ilikusaliti, ile ile miguu ilitembelea mabaya juu yako, itashuhudia matendo makubwa kama unasimama na Mungu. Bwana asifiwe sana. Simama na Mungu wako kama vile Esther hakutetereka, hakuwa na papara, alijua nani mwenye niko naelekea. Mordekai naye alikuwa kule, bakaomba. Ilipofika siku ya tatu, ndio kazi ya neema yenye tuko tunaongea. Ilipofika siku ya tatu, Esther alivaa nguo zake za kifalme. Akasema nini? Nitaingia kwa mfalme kinyume cha nini? Cha utaratibu. Bwana asifiwe sana. Kwa nkoo nitaingia, atake asitake.
Amena.
Nishafanya siku tatu sikukula, sikukunywa, niliamini Mungu mzima atafanya kazi. Hakukuwa na mashaka juu ya maombi yake. Ondoa mashaka juu ya maombi yako. Ondoa manunguniko juu ya sala yako. Jua kama nimeomba na Mungu anasikia na atatenda. Mashaka ni adui wa imani. Esther hakuwa na mashaka. Na hata wale wengine kule hawakuwa na mashaka. Walijua nani, nguvu gani ambao Mungu yuko nayo. Mungu wako ana nguvu ya ajabu sana. Hata maadui wakuje kamio mbili juu yako wewe mtu mmoja. Kama ukujichanganya hawawezi kufanya kitu chochote. Amini.
Amena.
Utasimama na utatoboa, na watajiuliza huyu anakuwa mchawi, anakuwa nani? Hauna kitu, uko na Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amena.
Mimi na mtoto wangu Samuel, ana baba watu wengi wanamjua hapa. Ana miaka 6. Lakini alikuwa anafanya, unaweza toka hapa na unarudia Afrika na ndege na utakia kesho. Ukimwacha kisha alikuwa amelala, utamkuta iko vile vile kama hakuna mtu mwenye mgeuza. Lakini kwa neema ya Mungu anatembea leo, iko mzima. Hakuna vita. Na usizanie kama uko unapata majaribu ndio haumjui Mungu. Kila yoyote ule mwenye anapataka jaribu, Mungu anajua tu. Soda wa nguvu ndio Mungu anapataka vita ya kabambi. Usiogope. Utakuwa Mkristo gani mwenye hautajaribiwa? Utakuwa Mkristo gani mwenye hautasemewa mabaya? Yesu yeye mwenyewe, Yesu na ndio Mungu. Bali mwitaka ni Beelzebuli, ni pepo, kifula weye. Kama ukiziakiwa, kama ukiambiwa maneno mabaya mabaya, wakupakana majina machafu machafu,
Ya buchawi yote.
haita kufanya kitu. Simama na Mungu wako tu. Usikuwe na papara sasa, kwa sababu nimeambiwa niko hivi mchawi, nataka nituma franga Afrika waniulizie kama niko mchawi, makuta kwenda kuliwa bure. Toa sadaka tu. Bwana asifiwe sana.
Amena.
Esther aliingia kinyume ya utaratibu kwenye lupango ya nani? Ya mfalme. Na hapo kuko amri, hakuna hata kwa bibi yake hata mke wake hana droit ya kuingia kule mpaka utaratibu aufuate. Lakini Esther baada ya kumaliza maombi aliingia. Aliingia tu, unajua aliingia eh? Akaingia kabisa na masifa yote, maana ajali. Aliingia iko mpya. Maana mfalme aliona tofauti na siku zote, kisha anajua kama ni mke wake. Bwana asifiwe. Unaona ile utukufu? Mungu akipenda kupakala mafuta, Mungu akipenda kupatia upako, Mungu akipenda kuaibisha maadui zako, anawashangazaka na wanaregrete.
Amena.
Bwana asifiwe sana.
Amena.
Esther aliingia na kiburi kwa mfalme bila ruhusa ya mtu yoyote ule. Alijua sinishamaliza kuomba, lakini siku tatu bila kula, mule manyama mbuzi kwa masosisosi kwa machapati, kila kitu kiko ndani, lakini niliacha na nikaona niombe Mungu
Ndiyo.
Neema iliyoko nayo isikutie kiburi, isikufanye kudharau watu, isikufanye juu mimi nakuwa bosi, mimi nakuwa hivi, mimi ndio mimi navalaka hivi, mimi navalaka nini.
Ndiyo.
Vile vyote ni bure. Neema ni kipofu, ni aveugle, haionake. Ingekuwa neema inaonaka, Esther asingeolewa na mfalme. Refugee ayetu ndio tena na mfalme kule kwenye nchi ya watu, lakini kwa sababu neema inakuwa kipofu, Esther alipata ile nafasi, alikuja na neema toka tumboni mwa mama yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Hamani alikuja kufezeka. Ndio siku zote maadui wanafezekaka ukisimama na Mungu. Hakuna mtu yeyote ambaye aliweza kumkimbilia Mungu na akaaibika. Ni nani kwanza? Mu Biblia, tangu tuanzie mwanzo wa Biblia na tufike mwisho wa Biblia, hakuna siku mtu ambaye alimtumainiaka Mungu alifezekaka wala akaaibika. Labda mna mfano fulani ya mtu mama alitegemea Mungu akaaibika, sijui kama mnao nyinyi. Sijui kama anaweza kuwepo. Usimame na Mungu kisha upate haya. No, Mungu aibishaki watoto wake. Anakuaibisha kama unamchanganya sasa. Wewe ule mgulu mwa iko hapa, mgulu ingine iko kule, wewe ule, wewe ule, wewe ule, wewe ule. Mungu atakuacha ambia bo, kisha unaona mimi sifai. Nenda basi kwanza. Ukichoka kule na ukinirudilia nitakupokea tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi kwa sababu ya nguvu ya neema, kwa sababu ya nguvu ya neema, mfalme alimuuliza Esther, unataka nikufanyie nini? Kwa ile siku ya kwanza Esther hakujibia kitu chochote kile. Alimwambia mume wake tu, nataka hii sherehe tukue tena nayo kesho. Bwana asifiwe sana. Nguvu ya neema.
Amen.
Nataka hii sherehe tukue nayo nini kesho. Retour ndio machi. Hamani alikuwa pale. Akasema, hivi sasa huyu mwanamke amesema tena kesho tuje hapa, njoo muda wangu sasa ambao nitafanya kazi yangu ya kuangamiza nani? Mordekai. Ndio hao watu wataangamia sasa. Mordekai alirudia kwake, nani yule Hamani alirudia kuonana na mke wake pamoja na familia yake. Akamwambia, unaona nilikuwa kule, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, lakini yule mwanamke yule Esther alipanga tena rendezvous ya kesho, appointment ya kesho, kesho tukutanane. Sasa bibi yake na ule rafiki yake akamwambia, utengeneze kichanja. Uende natengeneza kichanja yenyewe utatosha ombi kule kwa mfalme uwatundikie kwenye ile kile kitanda. Angalisho na kuchimbiana mashimo. Ukichimba shimo usichimbe mrefu. Chimba tu kadogo kidogo, unajua sasa nikichimba nitafanya tu hivi natoka. Ukichimba kubwa utabakia ndani ya hiyo shimo. Bwana atuhurumie sana.
Huruma.
Mitego mitego ya kutegeana utanaswa peke yako. Malere inarudiaka kwa mwenye nayo siku zote. Mabaya inarudiaka kwa yule ambayo aliitenda. Mema inalipwa na mabaya nayo inalipwa. Hakuna kenye kilipwa na vilipwi mbingu. Hivyo vitu vyote vinalipwa hapa hapa chini ya mbingu ya jua. Ukitenda mabaya sanifike leo, mtu mwingine ambaye Stockholm atakurudishia hayo. Usitegemee ule ambao ulitendea mabaya ndio atakurudishia ile mabaya yako. Mwingine mwenye hujui atakurudishia ile mabaya. Bwana atuhurumie sana. Na ukitenda mema, mtu mwingine mwenye hujui atarudisha ile mema zaidi na zaidi. Le bienfait n'est jamais perdu. Mema haitapotea hata siku moja, lakini mabaya ndio yanakuangamizaka wewe ambao ulitenda. Tabia za kuzoea kupangia watu mabaya. Huko maplaza tutamfanya hivi juu kwa hivi. Angalisha. Aujue mtu neema yake na Mungu wake kwa namna gani. Kwa hiyo ukikuwa mtu wa hivyo, maisha yako ni mafupi sana. Maisha yako madogo sana. Ondoka ndani ya kufanya maplaza mbaya juu ya mtu mwingine. Ondoka kufanya manjia zingine za kuaibisha au kuharibisha mwenzako reputation au mtaletee mavitu vitu ya bila maana. Mungu atakupiga. Wale wote wanatendeaka mabaya bila kosa yoyote, Mungu anaonaka na anawarudishiaka tu mema na anakujaka kuwapanguza machozi kwa imani kama unasimama naye. Magumu yeko.
Ambayo nataka kumpatia mtoto wangu. Hakuna makorobasi, hakuna mizunguko. Mungu akitaka kusaidia, hakuna vya kwenda na kurudia, atafanya tu direct njia ya kunyooka. Bwana atusaidie sana. Na ndio maana Amani alikujaga na kichanja ile siku yake ya pili. Anajua atafanya nini? Ndio atauia yako nani? Mordekai. Lakini maombi ya Esther na maombi ndio waliomba. Mfalme akamwambia, uniambie demande yako jana, mimi nataka nikujibie. Unipatie ombi. Nataka nikujibie, unataka nini? Niambie. Unataka nikukatie kipande ya nchi? Unaona neema, unaona uzito wa kuomba Mungu. Ndani ya Mungu kuko vyote juu ya yote. Ndani ya Mungu mna yote juu ya yote. Sauti yenyewe ikatoka pale kwa Esther mama na uliti kwa ndio alombe nini? Anataka kichwa ya mtu. Wewe mtu anataka kichwa mtu mwingine katu. Akuomba pesa. Akuomba kile kipande cha nchi. Aliomba kichwa ya nani? Ya Amani. Amani akasema macho na maruka. Ndio hivi tena linakuwa juu ya kichwa yangu mie. No, problem. Itakuwa Nilikuwa sasa mimi nakuwa na kichanja yenye nitakatia kwa kichwa juu nitatosha ordre tu Amani ya uwawe moja kwa moja na nauawa. Usizanie vitu uko na pangia mwenzako, usizanie kisio na vitaka ndio kisiteza kuwa tu. Hapana. Mungu akitaka kusimama anasimamaka tu. Amani aliamrishwa, si madami amesema anataka kichwa. Kichwa ya Amani ende. Amani alianguliwa bila kuangalia mbele na nyuma, na hicho kichwa kilikuja. Bwana asifiwe sana.
Amena.
Jitukuze juu ya Mungu wako. Na ukichukuliwa na mashaka yako na kuona kwamba hofu utakwama, uhesabie baraka yenye Mungu ashatenda kwako. Bwana tuhurumie.
Huruma.
Mungu ameshatenda vitu vingapi